Asante sana wana IBM Channel, MBM Channel, ukuu wa Mwafrika na wababe wa kivita. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia tukiwa tuko hapa kwa updates mbalimbali za mambo yanayoendelea duniani ama mambo yanayoendelea ulimwenguni. Na niseme tu wazi kuwa mambo bado ni ya moto. Niseme tu wazi kuwa kwenye uwanja wa kivita huko Ukraine, mahali ambapo huyu dogo bwana mdogo Volodymyr Zelensky amekubali kugeuza nchi yake kuwa ni uwanja wa mapambano, amekubali kugeuza nchi yake kuwa ni uwanja wa majaribio ya silaha za mataifa mengine makubwa yanayotengeneza kama Ujerumani, kama Marekani, lakini bado mambo ni mpela mpela, bado mambo ni moto huko. Na taarifa hasa kutoka kwa Igor Konashenkov wa Urusi, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, ni kuwa majamaa wa Ukraine wanaendelea kuchezea kichapo sio cha kawaida, na mpaka hivi tunavyoongea, hata juzi hapa katika kile kinachodhaniwa kuwa ni kulipiza kisasi, wa Urusi ameua wanajeshi 600 wa Ukraine. Lakini haya yote yanaanzia wapi? Au haya yote yanaanza na nini? Haya yote yanaanzia na viongozi ambao ni viongozi wana umri mkubwa, lakini akili kichwani hawana. Na hapa nitakuwa namuongelea nani? Nitakuwa namuongelea rais wa Marekani Joe Biden, au mtata huyu Donald Trump waga anamuitaga the sleeping Biden. Huyu ndiye chanzo cha matatizo yote duniani. Huyu ndiye chanzo cha shida inayoendelea sasa hivi duniani. Uchumi umeyumba, maisha yamekuwa magumu, kila kitu kimekuwa hovyo, ni kwa sababu ya mtu mmoja tu, mtu huyu ambaye ni Marekani. Na Marekani na washirika wake wamekuwa watu wa kung'ata na kupuliza, na kazi kubwa wanayoifanya ni kuangalia maslahi yao pasina kujali uhai wa watu unaondoka namna gani. Sasa juzi hapa tumesikia kuwa Joe Biden pamoja na kuwa mwaka kesho 2024 atakuwa na miaka 82, atakuwa amefikisha umri wa miaka 82, lakini bado ametangaza nia ya kutaka kuendelea kugombea, mzee wa namna hii. Lakini mambo haya yakitokea Afrika, utasikia wanasema oh, Afrika mna demokrasia, kwa nini mtu mzee mwenye umri mkubwa hivyo aendelee tena kugombea? Lakini kwa sababu wao ni wazungu, ndio maana usikii watu wakiongea. Yote haya yanaanza na serikali ya Marekani kuendelea kufadhili au kuendelea kupeleka silaha nchini Ukraine, wakati kule watu wanauana, wakati watu wanapigana, na wanajua kabisa Ukraine anapigana vita ambayo inaitwa a losing battle. Yaani anapigana vita ambavyo ni vya kupoteza. Hilo jambo wanalijua, lakini wanajidai wamejitoa ufahamu. Ndio hii tunasemaga eti wazungu wana akili. Wazungu akili zao huwa hawawazagi mbali, lakini mwamba huyu Putin yeye amewaonyesha kuwa wazungu wao sio kitu wala si lolote. Kwa sasa hivi sasa Marekani anachokifanya ni sawa na ile unaona nyumba ya jirani inawaka moto. Sio kuwaka moto, ni moshi unafuka kwenye nyumba ya jirani. Ni moshi tena, yawezekana ni moshi wa kuni ambazo jirani anapikia ndani, lakini kwako kunawaka moto, nyumba yako inawaka moto, unajitia kwenda kuzima moto kwenye nyumba ya jirani ambako ni moshi ndiko unakofuka. Ndicho anachokifanya Marekani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu gharama za maisha Marekani zimekuwa ziko juu sana. Watu wanaoishi Marekani watakuambia. Bahati mbaya sana tukiongeaga hapa mtu asikie, oh, nyinyi wakina Mpoki, wakina Shio mnaongea vitu ambavyo hamvijui. Tatizo ni kuwa wewe ndio unaifuatilia taarifa ambazo wewe huzijui, na kwa bahati mbaya sana katika kuelewa kinachoendelea kati ya Urusi na dhidi ya Ukraine na operation ambayo Urusi anafanya pale, tunatakiwa tuweze kujua taarifa. Marekani kule maisha yamekuwa ni magumu sana. Ndio maana unakutana na Minister Louis Farrakhan ambaye huyu ni kiongozi wa Nation of Islam au wanaita NOI, anasema America is a falling synagogue of Satan. Kwa nini? Kwa sababu vurugu zote duniani na kila kitu, migogoro yote, lazima kuna mkono wa Marekani.
Mgogoro ambao hauna mkono wa Marekani, huo sio mgogoro, na huo mgogoro ujue utaisha kwa mazungumzo ya amani, au watakaa mezani wataongea, au huo mgogoro hautaenda mbali sana. Lakini migogoro yote unayoijua duniani kuna mkono wa Marekani. Ndio maana Minister Louis Farrakhan anasema America is a falling synagogue of Satan. Yaani ni hekalu linaloenda kuanguka, lakini hekalu la shetani. Kwa nini? Kwa sababu hata maandiko ukiyasoma, mfano ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 44, Yesu Kristo alikuwa anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu mambo ninyi ni wauaji. Yes, sasa ninyi wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu yeye ni muuaji tangu mwanzo, na ninyi mnafuata mawazo ya baba yenu, na yeye ni muongo tangu mwanzo. Ndicho hiki unachokiona kwa taifa la Marekani. Nenda kaangalie leo hii. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananitumia picha za Marekani namna kulivyo sasa hivi, maisha yalivyopanda, maisha sasa hivi yalivyopanda. Alikuwa ananionyesha kuna hawa kaa wale wenye miguu minne wale wa baharini wakiwa kama wanatembea hivi na nini. Sasa hivi wakuta eti kilo moja ya kaa wale ni dola 15. Na mwanzo ananiambia ilikuwa ni dola 2, dola 3, lakini imepanda imeenda mpaka dola 15. Sasa hebu dola 15 kuanzia dola 3 mpaka dola 15, manake maisha yamepanda mara 5 zaidi. Lakini yamepanda kwa nini? Kwa sababu Marekani siku zote amekuwa anachukua fedha kwenda kuipeleka Ukraine, ili hali kwake kuna hali mbaya ya uchumi. Unakaa unashangaa Marekani kama yeye anavyodaigi kuwa ni kiranja wa amani duniani, kama kweli anataka watu waendelee kuwa na amani, how comes Marekani achukue fedha? Na sasa hivi juzi hapa umesikia hii Januari kuwa wamesaini dola bilioni 3 ziende Ukraine kwenda kuisaidia serikali ya Ukraine iendelee kupambana na Urusi. Ni vitu vya ajabu, ni vitu ambavyo kimsingi hata ukijaribu kuviangalia wewe mwenyewe huoni mantiki ya Marekani kuisaidia Ukraine iendelee kupambana na Urusi ni nini, wewe mwenyewe huwezi ukaona. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye kama Minister Louis Farrakhan alivyoongea kuwa he is a synagogue of Satan, America. Yeye anasema hivyo, Marekani ni hekalu la shetani. Na maana hii habari inapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo kule anaposema kuwa nayajua matendo yako ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, na wale wajiitao kuwa ni Wayahudi kumbe sio, ukawaona kumbe wao ni sinagogi la shetani. Biblia inaongea hivi. Ndio maana Minister Louis Farrakhan anachukua hiyo kutokea kwenye Biblia, na hiki ni kitabu cha Ufunuo, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 2. Hapa anasema nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Biblia inaongea hivyo, umeona? Sasa leo hii tunakaa tunaangalia kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye ameamua yeye kusapoti vita ambavyo vita hivyo ni alikuwa na nafasi kubwa ya kuwakalisha chini wale watu wawili kusema ninyi ni ndugu, hebu kaeni mkae chini tuyaongee haya mambo tuyamalize. Alikuwa na sababu hiyo, lakini bado kwa nini hawezi akafanya hivyo? Kwa sababu kitu cha kwanza, vita kwa Marekani ni biashara. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Yaani vita kwa Marekani ni biashara. Watu wakiacha kupigana, Marekani hajui nini tena cha kufanya. Umeona? Lakini kitu kingine bado wapo kwenye ile kureduce population, kupunguza idadi ya watu duniani. Kwa sababu ukumbuke hii serikali ya Marekani hii, hasa viongozi wake wale wengi ni watu ambao wako kwenye ile secret society ambayo ni Illuminati, ambayo ni Freemason. Na Freemason ukiangalia kwenye katiba yao au kwenye kitabu chao wanadai kuwa ulimwengu umejaa. Kwa hiyo kwa sababu ulimwengu umejaa, inabidi idadi ya watu ipunguzwe, hususan masikini wapunguzwe, wafe wote, wabaki matajiri. Angalia kwa sasa duniani tuko more than 7 billion people duniani, lakini wao wanataka kutokea watu bilioni 7 wapungue, wabaki milioni 500 ambao watakuwa ni matajiri tu.
Ndicho kitu hicho. Kwa watatumia njia gani? Pamoja na njia zote wanazozitumia sijui za uzazi wa mpango, pamoja na njia zote wanazozitumia sijui za kuleta vyakula ambavyo ni GMO, pamoja na mbinu zote zingine wanazozitumia ambazo ni, lakini bado wanachokitaka kukifanya ni kitu gani? Wanataka ni, na vita pia ni njia mojawapo ya kupunguza idadi ya watu. Maana unaona vita vya kwanza vya dunia, vita vya pili vya dunia, haya sehemu zingine ambako kuna vita, yote hiyo ni kupunguza idadi ya watu duniani. Kwa ndo maana nikakwambia Marekani ni sawa na mtu ambaye anaona nyumba ya jirani inafuka moshi, ya kwake inaungua kabisa na moto, pale inaungua hivi moto umechachamaa, hahangaiki kuzima nyumba ya kwake, anataka akazime moshi na uona kule kwa jirani. Ndicho kilichoko Marekani. Sasa mmesikia nyinyi wenyewe IMF wanatoa utabiri wa mwaka huu 2023 kuwa utakuwa ni mwaka mgumu kiuchumi kwa sababu fedha hakuna. Sasa fedha zinakuwaje wakati Marekani anachukua fedha hizo kwenda kupeleka Ukraine waendelee kupigana, na zile fedha unaambiwa kimsingi zikifika pale haziwafikii walengwa, haziendi kwa ile kazi zilizokusudiwa, zinaingia mikononi mwa manyang'au, zinaingia mikononi mwa wala rushwa. Na ukumbuke kwa Ulaya taifa linaloongoza kwa rushwa ni Ukraine. Katika bara la Ulaya ni taifa la Ukraine. Kwa hiyo zile fedha hazifiki kwa walengwa. Ndio maana nakumbuka usemi wa Tupac Shakur. Tupac yule mwanamuziki aliwahi kusema kuwa wana pesa za kufadhili vita, lakini hawana pesa za kuwasaidia masikini. Wana pesa za kufadhili vita na kupeleka silaha, kununua silaha, watu waendelee kuchinjana, watu waendelee kuuana, lakini hawana pesa, au Marekani hawana pesa za kuwasaidia masikini. Sasa kuna mtu mwingine anasema, nyinyi mnashabikia vita, hamjui vita ni vibaya. Okay, tufanyeje kama wameshindwa kukaa mezani na kuyaongea? Tuseme nini? Ndio maana wasemaga acha manyang'au wauane. Kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kukaa chini na kuongea kwamba jamani, tuongee, sisi ni ndugu, tusipigane. Unataka Mwakilembe afanye nini? Unataka Richard Shoo afanye nini? Unataka Mwandagasia aseme nini? Unataka Santiago aseme nini? Aseme kitu gani? Yaani unataka wana IBM waseme nini wakati wao kule wameendelea, wao wameendelea kupigana, hawataki amani, hawataki kukaa mezani, hawataki kuyazungumza yaishe. Ndio maana wanasema acha manyang'au wapigane. Nakushukuru sana, ulikuwa nami Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.